Itifaki. Tupisheni gwaride, tulipishe gwaride.
Niko hapo. Hii ya nani? Ya ameileta Good Luck. Nini? Maelekezo. Nilikuwa nauliza. Sawa. Nishavaa radio hiyo.
Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi.
Chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi.
Samia, Kinana, Nchimbi, Makonda. Chama chetu cha Mapinduzi.
Mwenyekiti, mwenyezi wa mkoa tafadhali. Asante, asante, asante.
CCM oye!
Asante, asante, asante sana.
CCM oye!
Asante.
Meru oye! Makonda moto! Ndugu katibu wa itikadi, siasa, itikadi, uenezi na mafunzo taifa, naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha katibu wa mkoa kuendelea na itifaki, lakini tumie fursa hii kukukaribisha mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru. Tuko tayari kusikiliza, kupokea maelekezo ya chama na kuyafanyia kazi. Karibu sana ndugu katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo taifa. Karibu ndugu katibu wa mkoa kuendelea na itifaki. Hapa ndugu katibu wa NEC tulikuwa tumeandaa vazi la kimila la Meru. Tunakuomba Mheshimiwa Mshili. Sasa anavalishwa vazi la Kimeru kama Mshili. Makofi kwake. Sasa rasmi anakuwa Mshili. Wapi vigelegele? Meru oye! CCM oye!
Mshili wetu anasimikwa ushili, na hii ni ishara amefika Meru, mkoa wa Arusha. Wapi makofi mengi kwa Makonda? Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Arusha oye!
Meru hoye! Makonda hoye!
Sasa tunamkabidhi mshili aseme maneno kwa niaba ya hizo nguo. Mshili, karibu.
CCM hoye! CCM hoye!
CCM oye! Kwa niaba ya mshiri mkuu wa rika la Tareto na Kilobio Meru na kukukaribisha Mheshimiwa Katibu Paulo Makonda katika wilaya yetu ya Meru hii. Tumechukua nafasi hii kukupa heshima hii ili pia na kila upitapo uweze kuikumbuka Meru na vijana wa Meru. CCM hoye! Basi kwa heshima kubwa nimwombe mzee wetu ambaye ni mlezi pia aweze kukupa fimbo hii, lakini pia tukukaribishe kwenye vikao vikubwa vya Meru ambavyo ni vya mshili, utafanyika Mrigariga Poli, lakini pia tukukaribishe pia kwa malaigwanani walioko pia Meru hii na Arusha hii. CCM hoye! Basi karibu mzee kwa ajili ya kumpa fimbo hii ya ishara.
CCM hoye! Karibu sana Meru.
Makofi na vigelegele.
CCM oye! Sasa nimkabidhi katibu wa mkoa.
Kiongozi wao yuko wapi?
Mwenyekiti wa shina tafadhali.
Shina limeandikwa hivi: shina hili la wakereketwa la madereva teksi Usa River limefunguliwa na katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo ndugu Paul Makonda tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024. Meru oye!
Mwenyekiti wa madereva taxi tafadhali sogea.
Sasa ngoja kwenye gari pale afu wataongea na bendera baba.
Ah, we. Kazi ndugu yangu hii. Sasa hapa wanachanganya.
Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi.
Kuelekeza hawezi kukuelekeza ukaeje. Yaani dereva na kazi ni tofauti.
Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Samia, Nana, Nchimbi, Makonda.
Eh?
Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Samia, Kinana, Nchimbi, Makonda.
Yena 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 yena, CCM ni nambari moja. Meru oye!
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
CCM oye!
Hebu naomba hilo betri hapo.
Ndugu katibu mkuu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, hapa ni kituo chetu cha kusalimia cha Usalima.
Hizo box naomba kwenye box. Nabi, shika. Bado bei gani?
Tunaomba tu utambue kuwepo viongozi wote wa chama na serikali.
Kapewa na polisi aliwapiga picha.
Eh?
Yupo mkuu wa mkoa, naomba alipo apige mkono,
Namwambia hivyo sababu baadaye.
na wananchi wote naomba msogee ili msikike
Eh? Nini?
Wale wa polisi makubwa waliowapiga picha ni
vizuri. Lakini yupo mneki wetu wa mkoa Dr.
Hamna.
Sokoine,
siweke huku.
tunaye DC mwenyeji,
Jambo.
tunaye mwenyekiti wetu wa chama mwenyeji,
Sio kwetu hiyo. Hiyo mic za kwao. Eh?
kamati ya siasa ya mkoa na wilaya,
Hii ndo ya kwake iko kwenye gari.
tunaye mwenyekiti wa Arumeru. Bila kupoteza wakati, nimuombe moja kwa moja mwenyekiti wa mkoa akukaribishe usalimiane na wananchi wa Meru.
CCM oye! Bado kule CCM oye! Samia oye! Makonda oye! Meru oye! Arumeru oye! Mkoa wa Arusha oye! Mheshimiwa Katibu wa NEC, hawa ndio wananchi wa mkoa wetu. Umeona namna walivyojitokeza kukukaribisha, ni dalili njema kwako na kwa chama chetu na kwa rais wetu Dr. Samia. Kwa heshima kubwa tunakukaribisha Arusha, na ili tuokoe muda, wananchi wamengoja kwa muda, tunawashukuru sana mmefika na kutungoja. Tunaomba tukukaribishe uweze kuwasalimia wananchi hawa.
Meru oye! Arusha oye! CCM oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ninayo furaha ya kutosha kwa mapenzi mema na kwa uaminifu wa wananchi wa Arusha, hususani wilaya ya Meru. Nashukuru sana pia kwa kunipa heshima ya kuwa mshiri, na mimi naomba niungane nanyi kwa tamaduni zetu na mila zetu. Ni sehemu moja muhimu iliyodumisha amani na mshikamano kwa taifa letu. Natambua uwepo wa viongozi wote tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa na kamati yake yote ya siasa, akiambatana na mneki, akiambatana na katibu wa mkoa, akiambatana na mkuu wa mkoa kaka yetu na viongozi wengine wote pamoja na wabunge. Lakini kipekee ninashukuru sana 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 uwepo wa wananchi mliojitokeza mahala hapa.
Mimi nimetumwa na chama kufanya kazi,
Wale Islam mjini.
na moja ya maelekezo niliyopewa na Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, kaniambia nenda ukawe sikio la wanyonge,
Macho au? Ah, mimi niko kwenye mpaka wa
ukasikilize kero zao,
sio
lakini pia ukawe sauti yao
niko Arusha.
pale wanapoonewa, ukisikia paza sauti wapate haki zao.
Niko Sariwa sasa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona mikutano yetu ni tofauti. Mimi sijaja kuhutubia, nimekuja kuwasikilizeni nyinyi, mnataka chama kiwafanyie nini,
Sio kaanza chumba.
na pale palipo na mapungufu tunapaswa kuchukua hatua hapo hapo.
Unafurahia nini?
Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kupoteza muda, nataka niwasikize wananchi.
Ah, kuparuliwa. Wewe tangu kuparuliwa.
CCM oye!
Eh?
Mnataka niwasikilize, nijue mambo yenu.
Kwa hiyo leo sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposoma taarifa
Leo sawa? Haya bwana.
za hali ya kisiasa, tunaposoma taarifa za hali ya utendaji wa serikali, inategemea na ufundi wa uandishi wa mtu.
Niko Meru nani? Chama. Sawa.
Yanaweza kaandikwa mambo kaambiwa pale mambo shwari, kila kitu kiko,
Kwani?
kumbe wananchi wana maumivu ndani ya vifua vyao.
Tuko nani?
Pamoja na kwamba tuna muda mchache, lakini siwezi kupita hapa nikaondoka sijawasikiliza wananchi wa hapa.
Haya bwana, wasalimie wenzio.
Ninaomba sana sana viongozi wa chama na serikali mnivumilie. Hawa ndio waajiri wangu.
Haya, msalimie bwana.
Heshima hii ninayopewa na Dr. Samia ni kwa sababu ya wananchi wa nchi ya Tanzania kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Twende.
Na jana nilisema
Sasa kusimama vizuri hapo.
na kila mahala nawaambia, hapa hamjaja kwa sababu ya sura nzuri ya Makonda.
Eh. Irudi mimi huku.
Hamjaja kwa sababu tunasali kanisa moja. Mmekuja kwa sababu mbili. Moja, mnayo imani
Pita napita.
juu ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia.
Ah, wala kuja kuacha chupa za maji nini maji.
Lakini la pili, mnayo mambo yanayowasibu ambayo hayo mnataka kuyaleta kwetu tuyatatue.
Si ya kwako. Haya.
Wale wenzetu wale mikutano yao watawasimulia matatizo mwanzo mpaka
Ndio leo.
mikutano ya CCM hii ya Dr. Samia, unaondoka na muujiza wako. Sema muujiza.
Kila nikimuona naanza kucheka.
Sema muujiza. Wanasema unachumia ule msemo unasemaje ule?
Hiyo sitaisahau.
Juani unahangaika, si ndio? Sasa umefika kwenye kimvuli ambacho ni CCM. Haya, wangapi wako tayari kuongea? Tukubaliane, nisaidieni microphone. Tukubaliane jambo moja. Tunaanza na hayo mabango. Mabango ye! Kwenye mikutano ya mwenezi wa chama, wewe beba, hata kama unaweza kaandika kwenye t-shirt, kwenye gunia, wewe andika, leta. Uwe na utulivu basi. Naanza kusoma. Kiliflora Arusha. Naomba tusikizane. Mheshimiwa Mwenezi, tunaomba tusaidie agizo la Rais la tarehe 5 mwezi wa 3 juu ya malipo yetu litekelezwe. Ile agizo nalifahamu na leo tutapata majibu. Kwa hiyo wenye mabango yote ya Kiliflora naomba myashushe, Na tukitoka hapa, ule mkutano wetu wa mwisho ule, alasi tunafanyia wapi ule? Kilombero sokoni. Tunaenda Kilombero sokoni pale. Pale kila aliyepewa maagizo atatafutwa, atapatikana, na leo leo tutaondoka na muujiza wetu. CCM oye! Mabango yameisha. Haya, mpe bibi microphone aongee. Bango lake siwezi kuisoma vizuri.
Nisaidie manani.
Ongea, ongea.
Ongea, naomba mimi nanyanyaswa sana na mwanamke mmoja, nimevunjiwa nyumba. Nisaidie. Nisaidie, mimi nalala nje. Nimenyang'anywa nyumba nilijengewa na mzungu. Mtoto wake akaninyang'anya, sasa mimi nalala nje, nisaidie Makonda.
Aliyekujengea ni nani?
Ni tajiri.
Yuko wapi?
Yeye ni marehemu.
Aliyekunyang'anya?
Ananinyang'anya ni mtoto wake wa yule marehemu.
Alikupa nyaraka yote ya kuumilikisha?
Iko ni sasa, si ndio ametunyang'anya miaka iliyopita, tukaja tukapiga nani tena, sasa hivi anatunyang'anya, tunachimba kaburi. Ndio nimekuja kwako uniokolee mimi. Na
Sawa. Mimi naomba si nani, uko wilaya gani hii?
Arumeru ziwani ndio.
Mkuu wa wilaya Meru uko wapi? Hebu sogea ukae na bibi hapo utupatie jibu. Soma hizo nyaraka zake. Tunaondoka tunajua ni halali yake sio halali yake. Haya, watu wengine nani wakati anasoma hapo? Au unafahamu story?
Ndiyo mkuu, hili swala tulikuwa nalo jana, hili jambo limetokea juzi na jana alifika ofisini, tumemsikiliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli swala lake liko mahakamani na ameshinda kesi, na kwenye utekelezaji alitakiwa kuhamishwa.
Aha. Ndio. Ndio.
Huyu muhusika aliyeshinda kesi alitakiwa kumhamisha, kumpa nyumba nyingine ili aweze kupata hifadhi, na ndipo aweze kuvunja lile eneo na kulichukua.
Ndio. Ndio.
Sasa wao wamekuja kuvunja kabla ya kumpa eneo la kuishi. Kwa hiyo jana mpaka jana jioni ndio nilimaliza kupata taarifa yake, na tukimaliza hapa tunaelekea kwenye eneo kwa ajili ya kumpa usaidizi.
Sasa tukubaliane, wewe utagharamikia maisha ya bibi mpaka nyumba yake ipatikane.
Nimepokea.
Huwezi kukosa hela ya kumweka mahala angalau hata mwezi mmoja, miezi miwili. Na kwa kufanya hivyo utakuwa na bidii ya kupambana haki yake ifanye nini? Kwa sababu wamevunja nyumba kinyume na amri ya nini?
Nimepokea.
Ya mahakama, si ndio? Sasa hatuwezi kuacha wazee wetu hawa waliotulea, wametuombea, asi tukajitanua tu. Na muamini DC atalifanyia kazi. Bibi DC, huyo ndio mtoto wako leo.
Haya, amina.
Atahakikisha umepata pa kukaa na atapambana nyumba yako uweze kuipata, si ndio? Mungu akubariki bibi yangu. Au umeng'aa sana. Ngoja kwanza, kuna watu wame Naomba microphone huku. Watu wa microphone mwe wawili au watatu basi. Mpe mzee wangu huyo. Akitoka mzee, mama unampa baba pale.
Mheshimiwa, naomba unisaidie.
Ndio.
Nimenyang'anywa shamba langu na mahakama ya nyumba na ardhi.
Umenyang'anywa na mahakama.
Iliisha tangu miaka 11.
Mahakama ilikuja nyumbani kwako.
Walifika wakapima shamba wakapata ni eka 12.5.
Ilikuwaje? Ngoja ngoja tuelewane jamani. Mahakama haiwezi kutoka ofisini, ile mahakama ikahamia kwako. Kuna mtu alikuja. Nani alikuja?
Mahakama,
Sio mahakama. Kuna mtu nani?
baraza la ardhi lote lilihamia kwenye shamba langu.
Lilihamia kwenye shamba lako.
Wakapima.
Kwa nini walikuja kwenye shamba lako tu?
Kuna baba niliyemuuzia sehemu akaninyang'anya lote na kuvunjavunja nyumba zangu.
Maana kuna chanzo, si ndio?
Ndiyo.
Ulimuuzia alafu yeye akafanyaje?
Akachanganya lote akavunjavunja nyumba zangu na kunishtaki miaka 13.
Huyo baba anaitwa nani?
Anaitwa Julius Saitoti Meng'ori.
Yuko wapi?
Yuko mjini Arusha, ni hunters kwenye mbuga za wanyama.
Ni Hunters. Anaitwa nani?
Anaitwa Julius Saitoti Meng'ori.
Anafahamika huyo?
Julius Saitoti nya Mnamfahamu jamani watu wa Arusha?
Hanta mbuga za wanyama
Una namba zake za simu?
zipo kwenye hili faili.
Ah, wewe mwenyewe ushawahi kuwasiliana naye? Si ulimuuzia kipande?
Ndio tulimuuzia kipande, lakini ndio
Mkaandikishana nyaraka zikapita kwenye uongozi wa serikali.
akaniambia atanilipa awamu mbili, akanilipa awamu moja, ile ya pili akakata nayo. Akaja na watu 8 kwangu akiomba kwamba anapimiwa shamba linalolingana na pesa zake, lakini baada ya hapo sikumuona tena.
Wewe msaidie basi microphone ikae vizuri. Sasa wewe umeenda kushikilia microphone au kukodolea watu macho?
Alienda kunishtaki, sasa ni miaka 14.
Kesi iko wapi sasa?
Kesi iliisha 2023 mwezi huu wa 10 tarehe 25. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya sikufanikiwa, nikaenda kwa mkuu wa mkoa sikufanikiwa, ila alisema kwamba niende kwa mawakili wake wakiona shida wampe taarifa. Lakini
Hapo hapo kwenye kablasha yako na namba yake ya simu, si ndio?
ndiyo.
Ah, zunguka hivi, mkuu wa wilaya achukue namba, piga tumtafute Saitoti. Nikwambie umpe mzee hapo eh. Ah, karibu baba.
Mheshimiwa Makonda, nashukuru sana Mungu amekuleta hapa. Mimi Rais Mkapa alitoa barua ya kurejeshwa kazini mwaka 2004 halmashauri ya Meru. Hiyo barua TAKUKURU wamefuatilia, wamegundua kweli kuna barua ya kurejeshwa kazini na kulipwa haki zangu zote. Ni miaka 20 imepita sijalipwa haki zangu zote.
Wapi baba hapa unaongea uwezi kuwa unatafuta muujiza.
Nimeongea. Niweza kweli.
Muujiza tabia yake unajua nini? Hujielezi sana.
Sawa. Nimeongea na kamanda wa TAKUKURU leo asubuhi hii.
Wapi? Ngoja.
Ndio.
Madai yako yako wapi?
Yako halmashauri ya Meru. Na ndio wamesema faili liko Dodoma lakini sija.
Halmashauri ya Meru. Haya, mkurugenzi yuko wapi?
Amekimbilia Dodoma.
Haya, mkurugenzi wa Meru yuko wapi?
Hayupo.
Au afisa utumishi wa Meru yuko wapi? Mkurugenzi yupo? Baba sogea hapo. Haya, mzee wetu. Miaka 20 anawadai.
Marejesho barua iko ofisini na kamanda wa TAKUKURU ameshughulikia, hata asubuhi amesema nije nikuone. Kamanda wa TAKUKURU ameakio barua kwa kurejeshwa kazini ipo ya Rais Mkapa.
Mzee, wewe ndio ongea. Wewe. Tumemwita kutoa majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kweli huyo alikuwa mtumishi wakati huo, huenda hata mimi kabla hata mimi sijaajiriwa, lakini alipata masuala ya kiutumishi akashughulikiwa na akakata rufaa, na mwaka 2021 katibu mkuu kiongozi alitoa ruling kwamba yeye alifukuzwa kihalali.
Isogeze microphone.
Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Sio hilo. Kamanda wa TAKUKURU yuko hapa, anaomba aulizwe.
Yeye alifukuzwa kihalali.
Nikarudishwa, nikapewa barua ya marejesho iko kwenye faili la utumishi. Huyu mama huyu Zainabu amekimbilia Dodoma ana majibu. Amemwambia katibu, amemwambia
Afisa utumishi yuko wapi?
katibu wa TAKUKURU ndiye anajua hizo habari zangu, yuko hapa. Mtui yuko hapa. Ndiye ameniambia nije kwako.
Haya, Mtui unaitwa.
Kamanda wa TAKUKURU wa Arumeru yupo.
Mtui
Pamoja na katibu tawala. Huyu mtu ni mwongo aliyekuja hapa ndio kuweko ndani.
Mtui njoo tutue.
Nilikuwa Mtui.
Mtui yuko wapi? Haya, Mtui anakuja huyu hapa. CCM oye! Mtui oye! Haya, Mtui tuambie.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo. Ni kweli kabisa huyu alikuwa ni mwalimu katika moja ya shule za msingi katika halmashauri ya Meru, na ni kweli kabisa kwamba alichukuliwa hatua za kinidhamu na ilibainika kwamba amekosea na ikathibitika kweli amekosea na alichukuliwa hatua za kufukuzwa kazi. Kwa hiyo hichi anachokisema ni moja ya vitu ambavyo huwa hapendi kuvielewa, akiambiwa kwamba zipo taratibu zilifuatwa na ni kweli amefukuzwa kazi. Kwa hiyo ile analolisema halina ukweli wowote.
Haya, Mtui kakuacha. Huo chukua microphone, wewe mpe.
Huyu mtu ni mwongo.
Naomba hivi mheshimiwa, hiyo barua ya kufukuzwa kazi nipewe, na mtaagiza nikapewe kesho. Anipe, nitakuletea hata Dodoma. Ukweli nitakalia ndege, nitakuja, nitachangiwa hela. Hiyo barua ya kufukuzwa kazi ni ya uongo. Wamekula mishahara yangu yote, na afisa utumishi amekimbia ofisini. Amesema
Haya. Mzee wangu. Sawa, mwacheni. Mwacheni. Ah, mambo bwana. Unajua ukiwa na shida wewe ndio unajua maumivu yako, si ndio? Haya mzee wangu, fanya hivi. Mzee, sikiliza. Basi sasa mimi namuelekeza. Sikiliza basi. Sasa mzee, pole. Haya, mpatie huyu hapa. Mpe microphone. Microphone mnapeleka wapi?
Nashukuru Mheshimiwa.
Nyoa kina Mtui, mnapeleka wapi microphone?
Nashukuru Mheshimiwa Makonda. Nashukuru Mheshimiwa Makonda.
Leo nimepania kuwasikiliza watu wengi kuliko maelezo. Na mambo matatu tu leo. Nataka niongelee utalii. Nataka niongelee mashamba ya mkoa wa Arusha. Alafu la tatu nataka kero za wananchi. Kwa hiyo niwaombe hapa tulipo kwa muda huu tutajinyima muda mrefu, na nimemwomba mwenyekiti wa mkoa na kamati yake ya siasa, habari za utambulisho, huyu ndio fulani, huyu ndio nani, huyu leo hatutaki. Leo tunataka wananchi wasikilizwe na mambo yao fanye nini? Kwa hiyo naomba tukubaliane mambo mawili. Moja, wale wanaoweza kuja waje. La pili,
Sawa baba.
ninaomba kakangu, ushawahi kuishi maisha ya kuwatanguliza wengine?
Tamam kaka. Ndio.
Aya, naomba mpe microphone. Mkurugenzi, toka tu hapo.
Asante. Mheshimiwa Makonda, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio Baba Makonda. Mimi kweli nimefurahi sana kuweza kuongea na wewe. Kwa sababu gani? Mimi hapa kweli ni mfanyakazi wa hapa Tengeru Arusha. Nimefanya kazi hapo miaka mingi sana. Sasa ikawa kwamba kuna mashine nilipewaga na mfadhili wangu ambapo alinisomesha shule hapa Usaru Arusha akanani. Sasa ile shule nikafanikiwa kufaulu, akaja akanipatia mashine ya kushona viatu na kuunda viatu. Sasa ikawa kwamba ile mashine, kuna siku nyumba iliungua tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa hiyo sasa ile mashine ikaungulia kule ndani mpaka sasa hivi sina.
Ngoja, hapa unataka nini kwangu?
Nilikuwa naomba unisaidie, unipe msaada wa kuweza kufanikiwa mashine mengine, kwa sababu ile mashine iliungulia kwa mpaka sasa hivi sina kazi.
Wa mashine shilingi ngapi?
Mashine ile mfadhili wangu alinunulia milioni 8,500,000 na sasa hivi imepatikana mashine.
Hapa milioni 5 hapa hapa. Sasa nimpe yeye, nimpe nani? Samia oye! Samia bomba si bomba? Ukiwazuia watoto wa Mungu wasipate nafasi ya uongozi, unazuia baraka za watu kama hawa. Sasa yeye anamwamini mkuu wa wilaya, na mimi nataka nimuone akiwa na nini, na mashine yake, afanye kazi, ajipatie kipato chake. Sasa nakupa kwa mfano, wewe pokea, alafu utamkabidhi DC. Sogea tu hapo. Haya, mpatie DC hapo akushikie. CCM oye! Jamani, twende.
Comrade Paul Makonda, sisi tuna shida. Shida yetu, mimi naitwa Lemirai Melubo. Tumechukuliwa ardhi yetu na uwanja wa ndege wa Kia. Wananchi wengi sana zaidi ya 500,000 hawana makazi. Tumepewa fidia. Fidia mheshimiwa ni shilingi 500,000, 800,000, milioni 1, milioni 5. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tuna shida hiyo. Vijiji zaidi ya 8 tumenyang'anywa maeneo yetu. Hatuna mahali pa kwenda. Wewe mheshimiwa unajua kabisa kwamba uchumi wa hii nchi, uti wa mgongo wa nchi ya Tanzania ni kilimo. Unapowanyang'anya wananchi ardhi yao kwa kusema ya kwamba Wamasai na Wapare na Wameru wamevamia eneo la uwanja wa ndege, angali kabla ya mradi wa uwanja wa ndege wa Kia, wa hao wananchi walikuwepo pale. Tumekuwepo pale enzi na enzi. Babu zetu wamezikwa pale, sisi tumekuwa tukionewa. Hapa nilipo mheshimiwa,
Endelea, endelea, endelea.
hapa nilipo mheshimiwa Paul Makonda, niko na kuna wazee wa mila, wenyekiti wa vijiji wa maeneo yetu ambayo yanachukuliwa. Tukaonelea kuwa kwa kuwa sisi ni waumini dhahiri kabisa wa Chama cha Mapinduzi. No. Sisi ni waumini wa Chama cha Mapinduzi.
Natafuta majibu. Unajua hapa tunamalizana hapa hapa.
Naam. Kwa maana hiyo mheshimiwa Paul Makonda, naomba utusaidie. Naomba utusaidie sisi wananchi wa vijiji 8, maeneo yetu yamechukuliwa.
CCM oye! Naomba unikubalie jambo moja.
Sawa mheshimiwa.
Hapa tunahangaika, tunamtafuta kiongozi. Nimepita pale, mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro kanionyesha eneo ambao sasa hivi kuna watu wanajenga nyumba, na wanaojenga nyumba ni wale ambao wamelipwa fidia inayotokana na uwanja wa Kia, na kaniambia wamebaki watu takriban 100 na kitu, na wao shida yao ilikuwa ni tofauti ya picha, lakini tayari Dr. Samia ameshatoa pesa za fidia na mgogoro huo umedumu kwa muda mrefu. Hapa anachokifanya, wanampigia sasa hivi mkuu wa wilaya ya Hai. Haya, mpe mwekezaji, baada ya huyo mpe mwekezaji.
Mheshimiwa Makonda, nimekuja kwako mbele yako, shida yangu ambayo inanisumbua na familia na watoto watatu na mke, lakini mnavyoniona sina shughuli ya kufanya, mikono nayo mizima kabisa, mimi sio mkoma, kuweza kufanya kazi naweza. Shida yangu ambayo inanihusu kwako, nilikuwa naomba msaada wako unisaidie kibajaji kiweze kunisaidia kulisha familia yangu, kuomba barabarani kwamba kama sisi walemavu
Kwa nini unafikiri bajaji ni biashara nzuri tofauti na bajaji na biashara nyingine?
bajaji inaweza kunisaidia hata kijani kupata riziki kuliko kutegemea watu kuomba.
Bana, naomba hapa mchango. Mwenyekiti wa mkoa naomba milioni 1 hapa. Na mkuu wa mkoa naomba milioni 1.
Asante.
Sisi hizi hela zote za kwenu, sikilizeni bana. Sisi ni mabomba tu. Na hii twende mbinguni kwa amani, mabomba lazima yatoe nini? Lazima tuwakamue hapa hapa. Naombeni milioni 2 chap chap, mtapata tu. Mna dakika 3 za kutafuta milioni 2. Haya, mpe microphone yule mama. Nakupatia milioni 2 hapo, mchango wangu kwa biashara yako.
Hello. Can you hear me? Hi. Mr. Makonda.
Msaidieni microphone hapo.
I don't think, is it working? Oh.
Jamani, tunabadilisha frequency. Kuongea Kiingereza lazima muwe na utulivu, si ndio? Haya, tusikilize.
Hi.
My name is Mama Sakila.
Mama Sikila.
I'm the investor owner of Sakila Sunrise Lodge.
Okay.
I really need your help. I need Mama.
What happened there?
Bank fraud.
The bank fraud.
Bank fraud. In 2018, I discovered a major fraud by the bank.
Okay.
A year later, the court awarded me several hundred.
Can you put across your microphone, please?
Close it? Oh, like that?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, exactly.
Okay, sorry. I won the case against the bank and my finance manager.
Okay.
They filed an appeal, which took 2 years to be heard.
Okay.
They lost the appeal.
Uh-huh. You won again.
That was almost 2 years ago.
Okay.
I haven't been in court for a year.
Okay.
In other words, the economic loss to the community, having a lodge that's 80% finished because of the court delays, I just don't understand it.
Okay. The bank is from here or the international bank?
It's Barclays Absa.
It's now they shifted from the Barclays to Absa.
Exactly.
So, but they do recognize your cases?
Do they recognize it?
Your case, yeah.
Oh, yes, they lost the case.
The new brand on the name of the Absa.
Oh, yes.
It was here from Arusha or from Dar es Salaam?
Both.
And the appeal court, do you have the judgment?
I mean, all of this is in the High Court. I won the case in commercial court.
Okay. Do you have the judgment?
I have all of the judgments for you, plus a summary of the case.
Okay.
Oh,
Now? Naifahamu. Ngoja mkuu wa mkoa anaifahamu hiyo kesi. Let me hear from the regional commission also. Or you want somebody to add more info?
he's aware of the case.
He told me he's aware, but you don't trust him.
Yes. Well, nothing has happened. John Dee is aware of the case. Everybody's aware of the case, but nothing gets moved forward.
Nobody is taking decision.
Exactly. And in the meantime, I just wait for the court.
Okay.
All I need is one day. In fact, the final day should have been in Dar es Salaam, in the High Court of Appeals, in October of 22, but the bank attorney didn't show up.
Oh.
So instead of penalizing the bank, I had to wait until the following February, which was a year ago. And then it was just pushed further on. I've won the case. They lost the appeal. In the meantime, I'm
If there's a fraud, I'm sure the DPP office is involved. Eh? Let me find out. Do you have to add something there?
yeah, this is the chairman of a village.
He's a lawyer, or
No, I'm not a lawyer. Kwa majina naitwa Daniel Nyange.
You are working for her?
Liza.
No, I just want to hear her mama.
Yeah, you can hear Mama, but I'm also a partner of her.
Okay.
So this case really aware. Niongee na Kiswahili sawa?
Ah, Kiingereza tu. Si tunatoaje elimu bure alafu watu hawataki kuelewa? Sisemu oye. Mama atoe elimu bure.
Okay.
Kaongeza tena form 5 na form 6 bure. Chuo kikuu kaongeza tena mikopo watoto waongezewe kusoma.
Right.
Ah, bado tunamungunya maneno, twende hivyo hivyo.
Asante mheshimiwa. So I will speak English. My name?
Do you know why I want you to speak English? Because I need also her to understand.
Yeah, I know. You need her to understand what I'm talking about.
Yeah. Yeah.
My name is Daniel Nyange Liza. I'm the chairman of the village called Ngwanikoli.
Okay.
So this lady, she's on my territory, means I'm working with her.
Okay.
So this case is aware by DC, which is Emanuela. This case also is aware Regional Commissioner Mongella. So we really need her to be helped because it Barclays, and which is now called Absa, they really delay every day. So now what we want, Mheshimiwa,
Okay. It's okay. It's okay. We will take more time.
right.
Listen, Mama, let's do this way. I'm asking my brother, Regional Commissioner, to talk to the office of DPP. We're going to have tomorrow morning meeting between me, you, and the Regional Commissioner and the office of DPP to know where this case has been stuck.
Karibu sana mheshimiwa, tunashukuru, asante.
Just we're going to find out tomorrow.
Third meeting.
Kwa hiyo kaa hapo na RC atakupa ratiba saa ngapi tukutane na mama na huyo ofisi ya DPP tujue wapi mmekwama, si ndio? Thank you, madam.
Sasa milioni 2 zimefika hazijafika? Eh? Ah, sawa. Mzee, na wewe utaibiwa. Tunamkabidhi mkuu wa wilaya hapo. Sawa? Mkuu wa wilaya atakusaidia. Jamani, ndugu zangu, naomba jambo moja. Naomba mniruhusu. Ah, mkurugenzi yuko wapi? Kuna barabara ilitolewa pesa alafu haijakamilika. Mkurugenzi yuko wapi? Naomba mniruhusu jambo moja wazee. Naomba mniruhusu jambo moja. Kwa kuwa kule tumeamua kutenga muda wa kuongea na hapa ni barabarani, singependa tusikie mtoto anavuka barabara apata nini shida. Niruhusu twende kwenye eneo tulilopanga kwa ajili ya mkutano, alafu tuweze kusema asanteni sana na Mungu awabariki.